Please.
LJ ni Sudo ama ni yeye?
Ni yeye.
Huyu ni Lady Jacqueline.
Ni mimi
Nyota iliisha, anajaribu kuja kuiba nyota.
Guys, follow Lady Jacqueline.
Sakina, shukisha ule Lady Jacqueline, amekuja kukuibia nyota huyu.
Anataka kupanda.
Nyota yake ya kotini iliisha, amekuja kukuibia nyota.
Haya, mpe Lady Jacqueline mic.
Chunga asikuibie nyota huyu.
Hebu Kivyere niombe, Kivyere ngoja niombe nini yako kidogo.
Jamani, mnipe dakika moja niuze sera.
Dakika moja nishukisha huyu Sakina.
Mnipe dakika moja niuze sera wadau.
Sakina, shukisha ule Lady Jacqueline. Mwizi wa nyota.
Mnipe dakika moja niuze sera wadau.
Alitafuta Ruto akanini akashindwa.
Guys, munifollow, munifollow.
Alitafuta Ruto akashindwa, amekuja kutafuta nini?
Guys, ebu ignore that hopeless lawyer.
Nimedrop best yangu ana nini.
Munifollow wadau, munifollow come.
Ulishindwa kufika State House, umekuja kutafuta nini? Siku hizi au nini? Bloody fool.
Boy studied law, lakini
Eva K, Eva Angela.
Mwiti, unakumbuka wakati alikuwa platform ya Lady Jacqueline ilikuwa imebamba.
anaombaomba TikTok, munifollow wadau. That is a loser. Huyo mwenye anaongea ni loser.
Nakwambia hata kupanda ilikuwa shida.
Loser.
Alikuwa tupandishi, ulikuwa unaambiwa I cannot, I'm a celebrity in the whole Kenya.
Sakina, hata wewe kupanda angekupandisha. Alikuwa anasema tueni Nyako hapa. Sasa anakuja kujifanya tendo mtetezi wa Nyako juu nyota imeisha.
Exactly. Ha.
Wale wanasema drop Swale, siwezi drop Swale hapa.
Alikuwa anasema tueni Nyako, I am not arguing with Nyako. I am not arguing with
Swale
Addressed by losers, ombaomba wa TikTok.
Nyako. Na hiyo kizungu yako. Sasa unakuja kujifanya tu unapenda Nyako sana.
Mtu alisoma law university anatumia kuomba omba omba wewe koma.
Karina, thank you.
Ah, wewe nani ni ombaomba zaidi? Wewe tumekununulia mpaka lori za mawe, unakuja kuniita ombaomba. Umenunuliwa mpaka lori za mawe na TikTok unaniita
Let me tell you something.
Mtu tulikuja kuomba mchango.
Here it is, wacha nikwambie, nilikuja kuomba mchango na pesa nilitumiwa.
Hakuna cha double standard hapa kwa hii TikTok.
Ni pesa nilitumiwa 100,000, nilitumiwa 100K cash na mtu after
Nyote ni ombaomba.
Shix, nunua kwanza.
all that nini.
Shix, wewe mwenyewe unaniambia nina wivu. Nunua kwanza fridge kwenyu hiyo ya tap tap.
Wanunue ndo hapo na shangaa mimi.
Unasikia? Hiyo ya kuongea nunua kwanza kwenyu bloody fool.
I have already said yes.
Ndio ukuje uniambie niko na wivu. Wivu gani?
Muko hapa comment section muna nini na hamuna hiyo knock knock.
Wivu gani? Ni ukweli. Mimi acha nikwambie, nunulieni watu vitanda.
Comment section mko hapa mnatupiga makelele blood fucking nini.
Kuna watu wanalala chini wako hapa kwa.
Mununue Mwiti, ngoja Mwiti nikuulize.
Hatuweza pata hiyo Shix ananitembea
Mwiti, can I ask Mwiti?
na analala chini.
Mwiti, hiyo friji inachangwa mwezi mzima. Mbona wajitolewa kainunua mara moja kama kitambo?
Nataka huyu Rocha change, yani amesema kwanza ana pesa sana Rocha.
Munachanga friji mwezi mzima, mwaka mzima, mko hapo haifiki tu.
Wewe changa, changa ututume hiyo pesa ya fridge.
Muchange, mbona mufikishe hiyo pesa? Msitulete we.
Mtu unaniambia niko na wivu hapo chini na pengine hata una hata bed sheet.
Eh, hawana, wacha nakwambia
Hauna bed sheet, hauna kitanda, hauna nini, unaniambia wivu wivu wivu. Panda hapa tukunini? Badala tukuje utuambie tukuchangie ununue kitanda, unatuambia ati tuchangie mtu mwenye ameomoka tumchangie fridge.
Karina with the money gun.
Ananiambia niko na wivu. Wivu gani?
Wanatuletea hapa double standards.
Ni ukweli tunasema, ni ukweli tunasema.
Wewe Pesh, wewe unakuja kunicall out mimi.
Mtu mwenyewe ako Europe.
Double standards. Wewe mwenyewe ni omba omba.
Europe kuni land of opportunities.
Unafanya nini live Pesh? Usingekuwa una set live goal, wewe pia ni omba omba.
Ala. Wewe atafute
Nimesema
Unafanya nini kwa live yako?
bwana mzungu amnunulie fridge.
sijaiomba mchango. Swale wewe ushaiomba mchango by the way.
Upo.
Ushaiomba mchango usaidiwe.
Wewe nakwambia nishawahi omba. Wewe mimi hata usiniletee.
Basi hamna difference. Nyote ni ombaomba. That is my point. Hamna difference. Mimi siwezi kuchangia mtu fridge.
Paomba, lakini nakwambia
Exactly, Pesh, kila
Mimi siwezi
Pesh, a fridge
mtu hapa
kuchanga fridge.
is a luxury that you can live without.
akomboka.
Mimi mwenyewe siwezi kuchangia mtu fridge.
Huko Germany kuna snow, aeke chakula yake kwa snow, atumbukize chakula yake kwa snow.
Kama we ngoja kidogo guys, niwaambie the truth.
Huko Germany si kuna snow, chakula hata iharibiki, aeke kwa okote snow aeke.
Unajua mimi nasema ile ukweli. Siwezi changia mtu fridge because mama yangu hana knock knock fridge. That is my point.
Ala.
But nasema hivi, Swaleh akita mtu omba omba na yeye pia alikuja akaomba.
Mimi tunaombaomba sote, hata wewe ni ombaomba Pesh Musau.
Hiyo ndio double standard, I'm calling it out.
Pesh Musau, hata wewe pia ni ombaomba, uko hapa live, uko TikTok, umenyelewa?
Sijawahi omba mchango mimi. Sijaisema mtu amelala hospitali nipewe mchango.
Lakini we are here for a reason. Umenyelewa? Hatuko hapa kutumia watu. Hiyo fridge wewe Pesh Musau umechanga ngapi?
Mpaka Swaleh wewe si ulikuja ukalia juu kuchangiwa.
Wewe ambaye wewe Pesh, yani mimi sijaona mwanamke mnafiki kama wewe.
Mchango yako pia ilibounce.
Unakuja hapa unatafuta relevance. Pesh Musau ndio upate nini?
Mchango yako ilibounce Swaleh, mchango yako ilibounce.
Mchango wangu pesa nilipata, wewe shida yako ni gani? Nilitumiwa
Ilibounce.
Mimi mwenyewe ningechangishia hiyo fridge.
100,000. It wasn't your problem, Pesh Musau.
Si hakuna kitu singetukanwa kwa hii hapa.
Mchango wangu mimi kuhusu
Mwache
Ilibounce kama ile
mwanamke
unafiki.
ile ingine.
mnafiki.
Watu michango
Mimi mwenyewe
Unaona Pesh Musau,
zina bounce.
ningechangisha niseme nataka fridge.
Juu sasa watu wamefungua macho.
utabakia na hizo shida zako hivyo hivyo,
Watu
Ningetukanwa mpaka mniitane.
utabaki
wamefungua macho saa hizi
Kwa nini
uking'ang'ana hivyo hivyo left right
Swaleh.
mnataka kuleta
center,
Karina,
double standards wewe Pesh?
wenzako wakiendelea. Sawa wewe
Koma.
Nani anaitwa Karina kama mtoto wangu?
sasa usiniletee wewe Pesh Musau wewe.
Karina.
my gifter.
Nunua, umechanga ngapi? Anza wewe basi uchanga. Wewe uko na pesa kumchangia Nyako mwanzo?
Siwezi changa mamangu kama ana knock knock fridge Swaleh.
Do you have money?
Mamangu kama ana knock knock fridge siwezi changia mtu.
Sasa kama huwezi changa ulikuwa ongelea nini? Kama huwezi changa ongelea nini wewe? Kama huwezi changa ongelea nini?
Nasema wewe ufai kucall mtu na wewe pia unaomba the same same.
Mnafiki mkubwa wewe. Umekuja hapa kutafuta jina wewe.
Yeah?
Kama huwezi changa kwako unaongelea nini?
Changisha mungemtukana.
Usituletee unafiki wako wewe Pesh nawe hapa.
Hata huyu Lax angechangisha hiyo fridge.
Kwenda huko wewe.
Mungemtukana left right and center.
Unatuletea sisi unafiki. Thank you Miss T.
Lakini hapa tisiki wewe mkome.
Unatuletea unafiki hapa, unatuletea double standard nini?
Twende nalo Swale.
Wacha unafiki wewe.
Mimi siwezi, watanichamba hawa mpaka next year.
Hatuna wivu, sisi hatuna wivu. Yeah, imagine amekuja hapa kuniattack kwa sababu ya vita zake na my friend Pesh, mimi nitakukanyaga by the way. Mimi usiniletee. Umeona mimi nikiingilia vita zenu, mimi nitakukanyaga Pesh Musau.
Sijakuja kukuattack.
Mimi siku nyingine usiwe kuja kuniambia double standard. Wewe mwenyewe ukiwa na double standards.
Wewe ukinikanyaga Swale utafungua live useme watoto wako wamechombwa, hakuna kitu kingine utasema.
Call out yourself first. Ji call out mwenyewe, jiite kama mkutano, ujiulize uko na shida gani.
Utasema nini ukifungua live?
Wewe nini
Ni watoto na wazazi.
Uko na
wewe?
Sasa Swale
wivu na unakaa
Usije kuona ka live
utanikanyagaje?
vumbi, unakaa
umekuja hapa kufanya nini?
Utafungua live useme watoto sijui
wewe
Waambie
wamedinda, nothing else.
wivu. Unaniambia niko na wivu na unakaa vumbi.
wasikugift basi. Wewe Pesh wewe, changa mwanzo tukuone wewe unachanga
Daily things. Hakuna kitu kingine utanikanyaga nayo.
Wewe changa
ngapi.
Ni matusi ya wazazi na watoto.
Wewe nyamaza wewe.
Mimi
Nothing
Tunakanyaga na kwanza tuna wewe Pesh wewe, usinijaribu mimi, thank you Mr.
sichangi fridge. Twende nalo Swale.
Don't try me Pesh. Usiniletee vita zako, mimi nitakukanyaga.
So, Sakena, before nishuke, wacha
Mimi sitokuonea huruma.
Eh.
nikapike.
Usije kuniletea shuka, shuka, shuka kapikia watoto wa kule.
Before nishuke, hatutaki double standards. Kama mnaomba michango,
Nenda kapikia kina Karina wale wewe Pesh wewe. Usije kupiga makelele hapa na
Aje watoto
kama mnaomba michango,
watoto wamekula saizi.
wake si vizuri nawe.
Go and cook for Karina.
hata nyinyi wenyewe ni ombaomba.
Si vizuri nawe.
Nenda kapikie mzee kule alale. Nenda kapikie mzee kule upapase mboa alale.
Si,
Ubembeleze Karina alale uogeshe. Kina Karina saizi ni wachafu. Hawajaoga mpaka saizi tukuja hapa live tunapiga makelele.
sasa wewe umezaa juzi, hata mtoto bado hata hajatoa utoko.
Wewe nini wewe Pesh wewe?
Eh?
Wewe unatuambia nini wewe? Go and cook for your husband. Go and cook for your husband and your kids.
Sasa wewe bibi yako amezaa juzi na uko hapa 24/7, unampapasa saa ngapi?
Wewe mimi bibi yangu ashanipikia sapa, nimekula nimeshiba, mtoto ameoga amelala. Wewe saizi wako bado
Unapapasa
Jerumani
hajaoga.
vipi saa ngapi sasa wewe?
wewe Pesh, muokote snow huko.
Usiniletee wewe Pesh.
Muokote snow akaeke chakula yake kwa snow.
Nenda kapikie watoto.
At least kuna snow.
Double standard.
Omba omba.
Huku hata Kenya,
Ufanye kazi. Unaona Pesh venye unakoma,
Sakena, hawa watu wote wako na
huku Kenya
Pesh
wivu.
ndio tunafaa
Mwiti, tutakuja kuchangia kwa platform
umekonda.
kununua fridge, kuna
yako.
Hii yote ni
joto.
Umekonda, kazi za
wivu. Wana
Huko kuna
nyumbani za
call out
snow,
kusubiri wewe Pesh.
wivu na wao wenyewe
muokote snow akaeke chakula kwa
Kazi za nyumbani
wanataka
fridge.
zinakusubiri wewe Pesh, jambo la
hizo vitu.
Tumechoka,
kwanza.
Sakena, hawa watu wote ni
tumechoka, punda
Wewe nini wewe?
ombaomba wote.
amechoka.
Usituletee hapa.
Bye.
Umuokote
Watu
Omba omba mtaomba kwenye hizi platform
snow.
wachange venye wanataka.
ni
Mkusanyie snow
Pia nyinyi
Mwiti, Pesh,
akaeke chakula ndani ya fridge.
mnachanga, mlilia Sharon kwa platform yenu.
usituletee sisi hapa. Go and cook for Karina.
Bye.
Takataka hii. Undu wako wewe. Wewe hujapikia watoto unakuja kupiga makelele hapa. Ma housewife wenzako wako huko wanapika. Wewe uko hapa unafanya nini? Umetoka kazini uko na jasho la mkundu unanuka matako saizi.
Yeah.
Alafu unakuja hapa unanicall out. Na kina Karina wamekunywa hawajatoa hata pampers.
Eh,
Nenda kwa mimi nibadilishe pampers mwanzo.
acha nishuke.
Pumbao.
Baiba, Sakena,
Shuke. Tutakuja kuchanga next kwa platform yako.
jirani yako wa UK anataka kupanda.
Thank you.
Komba. Wewe Roch kwanza tuma
Haya Roch, Roch lakini wewe
Tangi
$3,000.
ni tajiri Roch.
LJ.
Roch ununue hiyo
Inunuliwe fridge.
Jacqueline
Unatuambia tuchange.
Roch.
Hajatuma request Lady Jacqueline.
Huyu Roch anatuambia tuchange.
ametuma,
Na wewe ni tajiri.
Oh, Lady Jacqueline
ametuma.
Wewe Roch toa $3,000
ametuma. Ah, okay.
Eh.
Musa, ngoja kidogo.
uchangie fridge.
Tutakuja na presida wetu Mwiti.
Wanachanga mwaka mzima imagine.
Mwiti, tutakuja na presida wetu tuchange kwa platform yako.
Eti omba omba.
Nishakwambia mapema.
No, mimi acha nikwambie, mimi Roch, fanya hivi. Hiyo pesa hiyo fridge inaweza nunulia watu ngapi? Inaweza lipia watoto ngapi school fees?
Wewe kwani tumekoniwa na watu wangapi TikTok in the
Wingi sana.
Kwamba acha story ya kukoniwa, acha na story ya
name of ugonjwa? Ai,
Huyu ni fake
kukoniwa.
koma.
Lady Jacqueline, huyu ni fake.
Kuna watu wako na mashida zao mingi mingi huku Kenya, wasaidieni hao.
Wagonjwa wangapi? Wagonjwa wangapi wako hospitali sasa hivi?
Wacha ninyamaze nisikize.
Tunachangia mtu ako Europe tumbaie fridge.
Ni yeye Sakena.
Jacqueline aliripotiwa account ni mpya yake.
Mnasema ni wivu. Wivu gani? Wivu gani? Hakuna wivu ya watu wako nayo, tunasema ukweli.
Haya, follow follow jirani.
Thank you my gifters, lakini sikuja mnanipenda hivyo.
Wajua shida ni moja Mwiti,
Wewe
Hamtaki
hawataki kusikia ukweli.
Mwiti, tulia nawe, wacha
hamtaki
Hawataki kusikia ukweli.
watu wachangiwe.
Watoto wangapi ni wagonjwa saizi? Watu wangapi wako na kansa Kenyatta Hospital?
eh. Swale wewe sasa, kila mtu akichangiwa wenye ni wagonjwa.
Mko hapa mnataka kununua fridge ya 500,000 na nyinyi wenyewe hamuna hiyo knock knock. Nyinyi mko na double standards hapa.
Ah ah.
Angalia, tumesema Lux, ngoja niongee, utachukua mic please.
Swale hakuna cha double standards. Sasa hii
Kuna mgonjwa,
Let me talk Lux.
mtachangia watu,
achani waletee mgonjwa ako na kansa ya macho ananisumbua kwa DM.
Wacha niongee Lux, please. Bwana.
Nimletee mchangie hiyo pesa.
Imagine.
Niwaletee mgonjwa ako na kansa ya macho, macho yake hii sura yote iko paralyzed.
Muchange hiyo pesa, kwani pesa si ni zenu? Muende huko muchange mutoke. Mimi niliwaambia kitu kimoja.
Anashinda akinililia DM nimsaidie na shindo vile namsaidia. Acha nimlete hapa mmchangie.
Mwiti, wacha mwanzo ni wa call out. Mwiti, wacha niwaambie.
Nyinyi hata nyinyi watu wa TikTok mko na double standard.
Niliwaambia fanyeni kazi mtoke majasho ya matako, sikizeni.
Kina Mwiti mnachangia Triza mtu wa Facebook, alafu mnaacha TikToker wetu. Lazima tumchangie ya
Ni
bwanake ni tajiri.
free.
no, mimi haukuniona hapo
Allah, kwani ni
Exactly.
Mununue
nikichangia Triza.
kesho?
Haukuniona hapo nikichangia Triza.
fridge Roch, Roch nunueni fridge.
Thank you darling.
Usiseme double standards na mimi
Roch, lakini Roch ni tajiri
Yeah.
hukuniona hapo.
Roch.
Ni Sonko ako na brand deals kama 1 million huko, watoto wanaenda international school na mtaki TikTokers wenzenyu wachangiwe.
Roch.
Ai, watu wachangiwe za pombe, wachangiwe za fridge, wachangiwe za tuktuk, wachangiwe.
Basi fanyeni hivi. Wacheni kutuambia sisi TikTokers tuchange, nyinyi changeni. Roch na Lux, please send the
Wafanye jasho, wafanye kazi Mwiti,
Hapa hapa TikTokers
$5,000
watoke majasho ya
mtachanga,
inunue fridge.
mkundu muchange.
Nyinyi wawili tumieni hiyo $5,000, mtumieni $5,000 na tutumie.
mtachanga nyinyi. Mtu bwanake ako na brand deals mnamchangia.
Wivu, Mwiti, wacha uwivu wewe, koma, wacha uwivu, wacha watu wachangiwe, wacha uwivu, takataka hii.
Wewe na wewe kwenda huko ulikojolea paka unaambia nani? Peleka huko ujinga. Ulikojolea paka wewe ajuza, unaongelesha nani sasa?
Koma.
Peleka unaambia nani sasa?
Kanyaga, Mwiti kanyaga.
Mtu amekunjana kama wiu, unakuja kuchamba nani? Unakuja kuchamba nani sasa?
Lakini hawa mama wazee saizi wanafaa watoke TikTok.
Wewe bila chambua na wasichana wadogo wadogo.
Hawa mashosho saizi Mwiti wamezidi hapa TikTok, imagine.
Mimi usinilete. Wewe tafuta okari huko akunini akushike kasusu. Usiniletee mimi. Twende nalo.
Unachamba unanyamaza, fungua mic Katambe.
Lakini hiyo Mnunue wewe Roch, lakini wewe ni tajiri Roch. Roch, ununue hiyo fridge tu, utoe kama ni 3000.
Thank you, Karina, my darling. What?
Toa hiyo 3000 Roch, wengine wachangie hiyo $2000 hiyo fridge.
We koma.
Karina, kwani hautuoni sisi
Tukichanga
Tajiri.
wengine? Maanake tukomboka sote.
Lakini mimi niulize Roch.
Changieni mpaka private jet, lakini nawaambia, is it necessary?
Roch, saizi mashosho wanafanya nini? Imagine mashosho saizi wanafaa wawe wamelala like serious.
Hapo mimi na support swala ile wakati Swala alikuwa analia mtoto wake ako msick. Hakuna mtu alikuwa anataka, mnamtukana left, right and center, alafu mnatuambia tuchange fridge. Ah.
Ehe, na nikatumiwa pesa na mtu mmoja tu, hakuna TikToker
Hawa
Hebu
alichanga.
wakome hawa Swale, hawa wameona nini, wanatuona sijui aje.
Sawa, sijawahi changiwa zaidi ya hapo. Msiniletee double standard. Nyako achukue fridge ya loan, ako Europe.
Nyako aingie mboka, tap tap screen. Hiyo pia ni mboka.
Ae, kabisa. Mwiti, hata wewe siku hizi unaniona mimi nafungua live.
Atap tap screen anunue fridge yake.
Mwiti, unaniona siku hizi mimi nafungua live na ika live goal yangu na naendelea na live goal.
Yeah.
Twende nalo na naishi.
Tunaenda nalo na maisha inasonga nalo.
Eh.
Wewe Roch koma.
Mkitu gift, msitu gift, tutapata tu riski yetu. Wako ambao watatupenda watatu gift. Sawa, lakini nyinyi ambao
Mwiti, time unafungua
Pia Nyako
mko hapa sasa hivi unataka fridge.
live utakuja utuchangie kidogo.
iko mtu mwenye atampenda atamgiftio fridge venye wewe unataka kutap tap ndio upewe.
Thank you, Karina.
Yeye pia atakuja uombe mchango na atapata mtu atumie.
Wewe Lax, mimi usiniambie Lax. Wewe si ni tajiri Lax.
Lax, fanya hivi wewe. Wewe usituambie tuchange.
Wewe si unajiita tajiri, si ununue.
Wewe please ungekuwa umeshatuma pesa ya fridge.
We nikome Mwiti.
Yeah, exactly.
Umetuma ngapi?
Unaona unatuambia sisi tuchange na wewe pia unaweza changa, so utume.
Rudi kwa Lady Jacqueline umkanyage.
Utume hiyo pesa ya fridge.
Umetuma ngapi Lax wewe sasa hivi utuonyeshe evidence?
Na wacha nikwambie, sitachanga lakini sitazuia asichangiwe. Kama huchangi nyamaza, support nyamaza.
Muende mkafanye kazi, munuke matako na mikundu. Sikizeni wamama, ngoja niwaambie wale wamama Europe wale machizi fresh, muende mkafanye kazi, munuke matako na hizo kuma zenu, mutoke jasho kabisa, muje mumchangie Nyako.
Kila mtu yanuka kama wewe.
Tumewaruhusu muende mkafirwe na
Koma, koma.
Wewe Lax mwenyewe uko na fridge kwa
wazungu, mutobwe,
Ai, nani
nyumba.
mutemewe mate, muje
ananuka?
Uko na fridge kwa nyumba.
mumnunulie Nyako fridge.
Acheni, acha
Sawa?
Koma Swalehe, koma Swalehe.
hypocrisy. This is hypocrisy of the highest order.
Muende mkatombwe, munuke matako na hizo kuma zenu chafu. Mnashindwa hata kunywa mavuzi, mnashindwa hata kwenda waxing ya mavuzi.
Hata jamani kuna snow.
Mko hapa mnachangia mtu fridge, matako yenu nyinyi, kuma ni na zenu.
Tumesema achukue chakula yake kwa snow.
Wale watu wanamchangia
Achukue chakula
Live watu wakuja
matako yenu.
yake kwa snow.
wachange leo.
Jamani is snowing right
Nyako fungua live.
Letee hapa,
now.
Kaende.
mufanye kazi kabisa.
Anataka fridge ya kazi gani? Achukue snow aweke chakula huko ndani.
Takataka za manispaa, mutoe pesa mikundu yenu,
Sisi kile tunafaa kununua fridge. Upo.
Kama jamani, sasa hivi jua inaanza
mutoke. Mimi
Afadhali tununulie King
kuwaka, hakuna snow tena.
niliwaambia tokeni majasho.
Master fridge bwana.
Ataweka vipi chakula kwa snow?
Sikizeni niwaambie, muache.
Unatuambia nini? King Master kuja hapa tumnunulie fridge hata.
Watu wako na mashida, mko hapo.
But sure.
Nyinyi wenyewe mmeshindwa mpaka kunywa mavuzi yenu, mmeshindwa mpaka kuna nini matako yenu, mnakuja kutuletea ujinga hapa.
Umekanyagwa Lady Jacqueline, umekanyagwa ukanyamaza tu hivyo.
Nendeni mkafanye kazi 20 hours shift,
Twende nalo Swale.
Fanye kazi, kuja uombe.
munuke matako na kuma, muje mumnunulie Nyako fridge, sawa?
Nyako kuja uombe.
Twende nalo Swale.
Nyako njoo uombe.
Lax, nenda wewe kafirwe na wazungu upate pesa uje umnunulie Nyako fridge, sawa Lax?
Swale tusikoseane heshima.
Katombwe, nimekwambia nenda Katombwe ama kafanye kazi, ongeza overtime.
Swale tusikoseane heshima.
Nimekwambia, nimekukosea heshima.
Swale
Ai.
Mimi nami nimekwambia heshima nitakukosea kwa sababu wewe pia unanikosea heshima hapa.
tusikoseane heshima. Sijawahi kutusi, hatujawahi
Nenda Katombwe Lax, upige
usiende hapo,
Ai, ai, ai.
umalaya huko Europe, ununulie Nyako fridge.
usiende hapo,
We, we, we.
Sawa?
usiende hapo. Yaani uko na hasira hivyo na Nyako na we are having fun.
Sina hasira, I'm calling you out.
Yaani mpaka unanitusi.
This is how I talk.
Jeez.
Mkafirwe kabisa. Nenda kwanza Lax, uona mwili mzuri mzuri.
Like, are you for real?
Nenda Katombwe. Wewe unajua shot moja usiku mzima unaweza mnunulia Nyako fridge, unajua hivyo?
Yo. Ah. Yani that's the only language you can speak, Swale.
Ukitombwa tu na mzungu mmoja. Mzungu mmoja Lax, this is how I can speak to you.
Yani that's the only language you can speak, Swale.
This is how I can speak to you, Lax.
Yo.
Nenda kauze kuma Lax, uje umnunulie wanakuambia kauze kuma yako ama upige overtime uje umnunulie Nyako fridge.
Ai, Swale hapana. No, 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 no. Ah, Swale bana, ah, Swale sasa wewe ni
Ile wakati Big
Tumesema
baba ya
Daddy
utamnunulia na gari na skuta.
mtu, alafu unaongea vitu kama hizo seriously, Swale.
alikuwa anataka mchango, mkamtukana, si pia Big Daddy mngemchangia. Wewe Rocha, acha unafiki.
2025 watukana mwanamke kwenda kulalwa.
Mimi naongea ye Big Daddy, mimi naongeanga naye Mwiti.
Nenda kalalwe, of
Seriously?
Unajua
Ile wakati Big
course Lax.
vitu zingine
Daddy was
Ah,
That's what
sisemangi TikTok by the
struggling and
you are doing.
way.
he was down
Mwende mkalalwe
You know?
and out.
Lax.
Hamkuwa mnajua ni TikTok hiyo wakati.
oh no, no, no. Yaani uko na hasira hivyo mpaka unanitukana
No, no, Big Daddy
Niko na hasira kwa
mimi kwenda
Mnatuambia tuchange fridge.
sababu mnafanya overtime.
naongeanga na yeye. He knows,
Ai, ai,
Mnatuambia
by the way.
Mkimaliza
ai, ai,
tuchange fridge.
mje
Acha tukua na
ai, ai, ai,
mtuletee shida hapa.
wivu, mkome.
ai, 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 ah, ah.
Msiletee mimi hapa.
Thank you, Karina, my darling.
Mchangie wale.
Seriously, you don't do that, Swale.
Wamchangie.
Ah, ah, Swale,
Of course, wamchangie.
Lakini
ah, ah. Tunaweza make fun hapa lakini usivuke mipaka.
Mimi Mwiti mimi nimemwambia kitu kimoja Mwiti, nimemwambia Lax,
Sijawahi kukosea wewe. Ah, ah,
on a personal
kitu kimoja.
umenitusi.
level nimesema sichangi.
Aende shot moja auze kuma yake
Mimi niletewe kimtu ako na
Umenitusi.
akamnunulia Nyako fridge.
shida ya kitanda nimnunulie kitanda. Watu wanalala chini huku nje. Watu wako na shida ya school fees, hawapati school fees.
Wewe hauna
Watu ni wagonjwa Mwiti, watu hawana
Hawapati school fees.
Mwiti.
Left, right and center.
chakula, wanalala njaa.
Mimi niletewe mmoja hiyo pesa ya
Ti,
Sasa Mwiti, we nawe
Mwiti,
kuchangia fridge nitapeana
unalala chini na una kitanda.
Mwiti, Mwiti,
Mwiti, hauna kitanda na una kiti. Surely.
Asira mimi mwenyewe
Mwiti, Mwiti.
Wewe ndio utaongea hapo kwa mbele ya
sina kitu, nafikiri nichangie
Hebu
watu.
kitanda.
guys follow Lady Jacqueline. Ah, Captain Samir.
Koma.
We, hello.
Wacha ni Mwiti nikwambie kitu. Thank you, Captain Samir. Wacha nikwambie kitu, Mwiti. Mwiti.
Wale wenye mnasema drop, you can go out of this life.
Ona, mi nataka nikuje munichangie, nataka kwenda kwa ile shamba ya Lady Jacqueline kule South of France.
Sawa wadau.
Wakumbuka ile alikuwa anatuambia akona kule South of France. Nakuja mnichangie tikiti.
Shamba gani huyo ako nayo?
Si ukumbuke akituambia Lady Jacqueline.
I'm here to stay. Comment section, I'm here to stay wadau.
Shamba gani?
I'm here to stay. I'm not here to leave.
Shamba yake ya wine kule.
I'm here to stay.
Ya msikosanie, acha nikwambie msikosanie fridge. Acha niwaambie mwenye anataka kuchanga atachanga, mwenye hataki akae.
Imagine.
Mimi ndio
Bas, ndio hivyo
Anaweka emotions.
mimi siwezi changia fridge.
Mwanamke ndo anafaa kuweka emotions.
Siwezi changia mtu. Mimi mwenyewe ni viti zangu ni za 1963.
You are a man, you need to differentiate.
Please.
LJ ni Sudo ama ni yeye?
Ni yeye.
Ni yeye. Akaunti yake ni
Huyu ni Lady Jacqueline, nyota
Ni mimi
Ah, okay.
iliisha, anajaribu kuja kuiba nyota.
Guys, follow Lady Jacqueline. Haya,
Sakina, shukisha ule Lady Jacqueline amekuja kukuibia nyota huyu.
Eva anataka kupanda. Eva K anataka
Nyota yake ya kotini iliisha, amekuja kukuibia nyota.
Haya, mpe Lady Jacqueline mic.
Chunga sikuibie nyota huyu.
Hebu Kivyere niombe, Kivyere ngoja niombe nini yako kidogo.
Jamani, mnipe dakika moja niuze sera.
Dakika moja nini?
Mnipe dakika moja niuze sera wadau.
Shukisha huyu Sakina, Sakina shukisha ule Lady Jacqueline. Mwizi wa nyota.
Mnipe dakika moja niuze sera wadau.
Alitafuta Ruto akanini akashindwa.
Guys, munifollow, munifollow.
Alitafuta Ruto akashindwa, amekuja kutafuta nini?
Guys, ebu ignore that hopeless lawyer.
Nimedrop best yangu ana nini.
Munifollow wadau, munifollow sawa.
Ulishindwa kufika State House, umekuja kutafuta nini? Siku hizi au nini? Bloody fool.
Boy studied law, lakini
Eva K, Eva Angela.
Mwiti, unakumbuka wakati alikuwa platform ya Lady Jacqueline ilikuwa imebamba.
anaombaomba TikTok, munifollow wadau. That is a loser. Huyo mwenye anaongea ni loser.
Nakwambia hata kupanda ilikuwa shida.
Loser.
Alikuwa tupandishi, ulikuwa unaambiwa I cannot, you know, I'm a celebrity in the whole Kenya.
Sakina hata wewe kupanda angekupandisha. Alikuwa anasema tueni Nyako hapa. Sasa anakuja kujifanya tendo mtetezi wa Nyako juu nyota imeisha.
Exactly. Ha.
Wale wanasema drop Swale, siwezi drop Swale hapa.
Alikuwa anasema tueni Nyako, I am not arguing with Nyako. I am not arguing
Swale
Make
with
Tell them my
by
Nyako.
sister.
Leo kizungu yako.
losers, omba omba wa TikTok.
Sasa unakuja kujifanya tu unapenda Nyako sana.
Mtu alisoma law university, anatumia kuomba omba omba wewe.
Karina, thank you.
Koma.
Ah, wewe nani ni ombaomba zaidi? Wewe tumekununulia mpaka lori za mawe, unakuja kuniita ombaomba. Umenunuliwa mpaka lori za mawe na TikTok unaniita ombaomba. Kama mimi ni ombaomba, wewe ni Pro Max.
Wakili anaomba kama kiwete TikTok.
Kama mimi ni ombaomba, wewe ni Pro Max. Ombaomba Pro Max.
Koma. Ebu guys munifollow.
Ah,
Lakini wakili yeye wacheza
Guys
Si
match,
munifollow.
nikuulize
wakili ana tap tap.
ala.
Ignore the lawyer, ignore the
Haombi direct.
Bestie, Lady
Mm,
lawyer, follow the teacher, follow the
Jacqueline,
mm.
teacher.
Lady Jacqueline, can I ask you a question?
Thank you.
Wale mashosho ulikuwa umeungana nao kwa ile agency yako walienda kuuliza tu akisinicharaza.
Ah,
Ala.
we.
Jibu swali.
Ali aki Lux wewe, Lux ni kome. Lux
Unajua nakupenda.
Madelulu.
Nani Eva Angel, hebu nikupatie mic.
unaanguka na kila mtu.
Eva, chukua mic kidogo.
Kila mtu. Aki sad.
Lakini Lady J, kwani hiyo nyota yako ilikuwa ya swara?
Nyota iliisha, kila mtu alienda.
Yaani iliisha within 3 days. 3 days nyota ishaisha. Ai, siku hizi hata huonekani.
Ni uchawi, Roch, uchawi.
Waro.
Kuna wachawi hapa TikTok.
Kwani nani alikwenda kwa mganga shuali?
Kumejaa wachawi, wachawi wako wengi.
Alafu Roch, nakwambia alikuwa amefurahishwa
Yeah.
Nyota iliisha kama Nyako.
ako Kenya yote.
Aki mtu
Alafu all of a sudden pap akapotea, hatumwonangi TikTok hata sijui Lady Jacqueline.
Ndio namuona shule akikatakata mboga.
Mwiti, nyota iliisha kama Nyako. Hairudi.
Nyako ako na nyota swale, imagine kuna watu watachanga fridge, lakini mimi bibi nasema tu campaign.
Acha wachange.
Why would you send people?
Lakini mbona wanachanga mwaka mzima Prince?
Thank you, Laxi.
Hawafai kuchanga mwaka mzima.
Yeah, Nyako ako na nyota bado, Nyako ako na nyota yake swale. Lakini bwana akuja ambie watu wamchangie fridge honestly.
Mm.
Sasa ni kama surely.
Haya, Mwiti, ngoja sekretari
Thank you, Lux.
Unajua angesema tuko niko na 450K, nichangieni
wake ndio huyo amepanda MC Eva. Wacha Eve
Mm.
50,000.
Mm.
tupatie Eve mic na yeye aongee kidogo.
Ah. Hiyo naye amechoma hapo.
Haya, blessing tu.
Nge Lady Jacqueline jamani,
Vibaya sana.
Eve ongea.
tafadhali msisahau kumchanga Lady Jacqueline, shule yake bado zile malori, kuna ingine anaendea USA kama last time.
No, no, Lax, hata Lady Jacqueline huyu hapo unaona nataka tunachambana na yeye.
Mimi
Lady Jacqueline ako na watoto ambao wenye wanataka school fees, wanataka viatu. Kwa nini tusichangie Lady Jacqueline anunulie watoto viatu na uniform?
Really doing good. Si ndo nasema watu wamchangie, she's really doing good.
Eve
Yeah, she's doing a great
Kila mtu
utaongea ama ni
job.
achangie, kila mtu achangie.
kudrop? Eve utaongea ama ni kudrop? Hebu Lax kidogo. Eve ama amepanda by mistake. Eve umepanda by mistake.
Haya, hivi hatuchangi fridge. Huyu ndo campaign na chief campaign wa fridge.
Eve utaongea? I think maybe ametuma by mistake. Wacha ni mdrop.
I think maybe ni net yake.
Majui.
By mistake, yeah. If huwa ananga maneno huyu.
Yeah, okay Sakina. Sakina, acha nishuke. Mimi sina ubaya, sina fitina. Mimi nimesema
Omba platform yako tunakuja kuchangisha.
No, nilikuwa nimesema tu, lakini mimi nilikuwa naona like maybe kama niliona Lady Jacqueline ako na school fees.
Thank you.
Mimi sina.
Msamaha kabla ushuke wewe Loya Bonoko, omba Nyako msamaha kabla ushuke.
Nimuombe msamaha, wenda huko. Sono wa kwanza ulikuwa unamtusi.
Koma, omba msamaha kabla ushuke.
Ulikuwa unatusi Nyako wa kwanza ile time ulikuwa na 10,000 views.
Koma, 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 omba kabla ushuke, koma.
Sahi ndio umekuja kutafuta nini? Utakuja kutafuta nyota na Nyako.
Ah,
Nakwambia wako na double standards hawa wewe.
Sono wa kwanza ulikuwa unasema I'm not chatting with Nyako.
omba msamaha.
Sahi ndio unajifanya unampenda number one. Ah.
Alafu hiyo double standards hawaioni. Alafu kuna mtu anaambia double standards, mtu kama pesa ananiambia mimi double standard.
Bla bla bla, anga pia ng'oa. Omba msamaha ndio ushuke.
Ah, naomba nani msamaha?
Ala.
Ah, koba kuna wewe si Lady Jacqueline tukuchangie wewe uende school.
Nigambie nyota, Roch nigambie nyota.
Si tukuchangie wewe ufanye nini, ununulie watoto school uniform.
Lakini kwa hii guest sikuwa najua watu wananipenda hivyo.
Kimwiti. Kiza Mwiti. Mwiti siku moja si Mwiti ngoja.
Kwani Mwiti hauna watu wako walienda
Eh?
Ngoja Roch, ngoja ni Mwiti siku moja si nikuje tu nichangie hata za vitabu.
Unainje?
Mwiti please.
Wewe kama umeishi ukicharaza Nyako, stick hapo kwa kumcharaza.
Si ndio nakwambia, kwa nini wewe tusikuchangie?
Kama umeishi ukicharaza Nyako, kaa hapo, usitafute relevance na Nyako.
Kabisa. Mimi ananiletea double standard.
Usitafute mwambie.
Kama umekuwa ukimcharaza charaza.
Chicha koma. Chicha ngoja kidogo niombe. Chicha ngoja niombe kwanza.
Ala.
Mwiti si nikuje unichangie tu ya vitabu ya watoto please.
Si ndio hii platform iko hapa inachangiwa fridge.
Za kuandika tu.
Sio pia fridge tukuchangie hiyo vitabu.
Hiyo ya vitabu.
Ami sitaki free. Nataka tu vitabu na kalamu za watoto.
Si ndio hii iko hapa platform inachangiwa fridge ya knock knock.
Hata
Ndio hapa wajieleze nini Lady Jacqueline nichangie.
Jieleze, ndio hii platform.
Namba iko kwa bio Lady Jacqueline.
okay.
Yes, kwanza Rocha anataka kuchanga nini?
Lady Jacqueline, unakumbuka venye ulikuwanga unakuja live?
Roch, tuma pesa ya vitabu watoto wasome.
Koma, koma, Mwiti, koma.
Lady Jacqueline, unakumbuka
Tuma pesa ya vitabu watoto wasome Lax.
Koma.
Lady Jacqueline, unakumbuka venye ulikuwa unakuja umekaa kwa nyumba yako umejipodoa, alafu unakuja unatubeg unalia, kuja hivyo sasa. Utaona venye nyota itarudi.
Pewa kweli, nitapewa. Mi naona ni kama kuna mtu ameniendea kwa mganga.
Utapewa, si unajua tu wanakupeanga, alafu after wakikupea wakikuuliza accountability watusi. Hiyo ndio content hapa. Usikae msweet.
Ile time ulikuwa na nyota ulinisuit,
Ah, mimi
Wakitoa tu
ungetake
situsi watu.
hivi tusi,
advantage.
Relax.
Ile
Relax, mimi siku hizi
watatoa tena.
time ulikuwa na Lady J ungetake advantage uchange.
situsi watu.
Anyway, kabla nishuke naona hapa kuna nini? Sakina, nakwanga nimekukrashia.
Alafu unajua nini Lady Jacqueline, kenye utafanya,
Sakina, nakwanga nimekukrashia. Ndio mara ya kwanza nimepanda kwa platform yako.
unaona wale kina Triza umewasupport.
Unakuanga mrembo sweetie.
Sikiza
Naweza kukujia kwa airport na maua.
Lady Jacqueline, kina Triza
Ile siku unakuja Kenya Sakina.
Wakarangu, tuza wakarangu.
si
Sakina, wacha mambo ya nini?
Nakutembelea.
umemsupport na sasa ako na branding.
Nakutembelea usiku.
Mbona unateseka na wewe kwako hakuletei unga?
Sakina, wacha na mambo ya fridge wewe. Mimi nimekukrashia, nitakuachia WhatsApp.
Ye ni brand wa unga, brand sijui ya wapi kwa kids, akuletee nguo za watoto.
Hebu ngoja muache Mwiti aongee.
Lax, sasa unaongea.
Ah, Mwiti endelea.
You are talking.
Ya, nitakuja,
Lax nakusikiza.
To be smart.
Eh, nakusikiza.
nitachana mambo ya fridge.
Be thank you.
Umesema utaendea Sakina airport, Mwiti.
Nasema Sakina, nakwanga nimekukrashia. Sakina, wewe ni type yangu. Mimi na wasichana wadogo sipendi. Napendanga wasichana wa nini, watu kama wewe.
Jirani wangu, jirani,
Sakina.
Ah.
Sakina, sijaipata opportunity ya kukuambia.
epuka hiki kiroboto. Jirani wangu, hiki ni kisichana kimevaa kinyasa.
Ya, sita mimi acha nikwambie hata nini.
Jirani, usidanganywe na kisichana kimevaa kinyasa.
Wewe, sema unataka kwanza, sema unataka kumnini, sema unataka kumlamba kama Okari na una taste chumvi.
Epuka, epuka hiki jirani, avoid shindwe.
Una taste chumvi. Una taste chumvi wewe Lady Jacqueline.
Jesus.
Hata nani anaweza kutaka sasa wewe Lady Jacqueline?
Koma wewe, koma.
Si Okari alishindwa na wewe, Okari alishindwa na wewe, Okari alishindwa na wewe, unakuja kusema nini?
Kisichana kimevaa shorts kinakuja jirani, jirani, funga mlango, funga masikio.
Sakina si wa hiyo mrengo yako. Sakina si wa hiyo mrengo yako wewe Lady Jacqueline.
Hiki ni mrengo, avoid this one. Eh, guy, ati nimekukrashia, ati nimekukrashia.
Lady Jacqueline, wewe Okari alishindwa na wewe unaonja chumvi. Koma.
Tangu lini Mwitika krashia mwanamke?
Nani anaweza kukrashia sasa wewe?
Koma, koma,
Wewe nani anaweza kukrashia? Wewe uko na skincare routine. Uko na skincare routine kama Sakina.
koma.
Uko na skincare routine wewe Lady Jacqueline.
Ah, ah, Sakina, anyway, wacha ni mute, nitaharibu maneno, lakini jirani
Mute wewe, mute pole pole.
Niue.
uwe tu careful.
Usitake usifanye nipate laana saa hii.
Mwiti, ati ako na skincare routine.
Usipate nipate laana na you are my grandma's age. Hebu acha nirelease, acha nirushe shot. Sakina, I'm in love with you. Mimi nimesema hiyo opportunity nimepata. Wewe na Senje mnakuanga makrashi wangu hivi. Mimi hata airport na wakujia na drum nikigonga gonga na wakujia airport. Unaona venye Captain Samira aliendewa nini? Aliendewa hivi nywe. Mimi nawakwambia nitaleta mpaka Sauti Sol wawaimbie airport. Mkikuja nyinyi wawili, mmoja wenu waingie box. Mmoja wenyu waingie box yangu. Mimi niko mromantic, mimi ni Mmeru, niko mfupi lakini chini niko mrefu. Chini niko mrefu na tunaweza enda imo uconfirm.
Kama chini niko mrefu, we can go imo, we discuss that and prove na evidence zote zitakuwa kwa karatasi hivi tukishamaliza imo. So Sakina, consider me na kuachia namba yangu kwa ya WhatsApp kwa inbox. Holla at me. Okay, nimeshuka sweetie. Mi ni bachelor, nimeenda ku.
Wewe ulikuwa umesema utake wasichana wadogo, unataka wazee.
Senje, popote ulipo, tumepigiwa radi hiyo. Senje Kivere mwenzangu, nakwambia.